Welcome ZK Media.
Babu, una kipi labda we babu? Wewe si debe tupu tu wewe. Alafu unakuja unapiga piga kelele hapa ili kiwe kitu gani labda kwa mfano? Mimi ndo maseka wa kila kitu. Upo nyonyo? Mimi ndo nimeamua kutembea na huyu kila. Haya, vipi mwenzangu? Maana tangia umenitongoza ni wiki sasa imekatika. Sioni SMS wala kunipigia. Shida ni nini?
Shida hakuna, ila nimewaza sana. Najua eh? Najua shemeji, nikwambie kitu. Nimekaa nimefikiria kwamba tukiingia kwenye mahusiano baina yako wewe na mimi itakuwa shida. Nitakuja kumkasirisha mke wangu akijua, atakuja kukasirika mume wako akijua. Kwa hiyo hata ule ujamaa wetu wa ukaribu, maana sisi sasa hivi sio marafiki, ni kama ndugu sasa hivi. Kati yangu mimi na bwana Mkumbi tumekuwa ni ndugu. Kweli swala ambalo labda tuliache shemeji, tuliache kwa kweli.
Sasa kila kama ulishajijua wewe una mke wako na mimi nina mume wangu, ulikuja kwangu kufuata nini?
Naam.
Yaani ulikuja kunitongoza ili iweje labda yani?
Shemeji, ngoja tu nikwambie ukweli. Ujio wangu kwako wa kukutongoza wewe sio kwamba labda nilikuepuka. Hapana. Tulikaa mimi na rafiki yangu tukapanga. Hebu wewe tucheze mchezo wa kuangalia wake zetu kama wana msimamo. Kwa hiyo mimi kuja kwako kukutongoza wewe ni mipango ambayo tumeipanga mimi na mume wako. Na yeye akaenda kwa mke wangu kumtongoza na mimi nimekuja kukutongoza wewe. Kwa hiyo sio kwamba labda nimekuja tu mimi mwenyewe kwa dhamira yangu, hapana, ni mchezo tunacheza. Na shemeji, hicho kitu hakiwezekani.
Kwa hiyo hiyo ni plani ambayo umepanga baina yako wewe na mume wangu, yaani mje mtutongoze sisi.
Yeah. Ndio.
Kila isije ikawa ni triki triki zako tu, ili mradi unikatae.
Sio kwamba nimekataa kukataa, sio wewe, sio plani, hapana shemeji. Hicho kitu mimi nakwambia hakitawezekana. Mimi kushia mapenzi na wewe. Unajua wewe ni zaidi ya ndugu kupitia mume wako. Sawa shemeji? Samahani sana, samahani sana.
We kila wewe. Kila. Kila. Shoga yangu, bora hata nimekukuta.
Karibu.
Asante. Vipi za hapa?
Hapa shoga yangu kama unavyopaona.
Ndio.
Safi tu.
Vipi shemu, nimemkuta mwandani?
Awepo wapi? Asubuhi asubuhi katoka. Hata sikaenda.
Hayupo. Bora hata alivyokuwa hayupo shoga yangu. Manake nina kitu kipo moyoni shoga yangu.
We.
Kinanikereketa.
Maana Latifa hajawahi kujaga hapa bila ubuyu. Leo umekuja na kipi kipya?
Kwanza kaba unayo? Una kifua mamangu?
Hiki hapa shoga yangu, cha mbele na nyuma.
Shoga yangu. Shemu kanitongoza.
Mume wangu.
Kanitongoza mume wako huyo.
Ila nikwambie ni shoga yangu.
Ndio.
Yaani siwezi kukataa. Kutokana na nini? Hata mume wako kanitongoza.
Hebu kwa serious basi shoga yangu.
Nakwambia hivyo. Hivi macho meupe pe.
Yaani mume wangu mimi nalala naye naamka naye kaja kukutongoza wewe. Makubwa wanaume hawa jamani.
We acha tu shoga yangu.
Vipi shoga, wewe umemwambia?
Hata sijamwambia mwenzangu. Kutokana na nini? Shemeji nahisi kuwa hayuko serious.
Ndio.
Sababu toka siku ile hata hajarudia tena. Ila laiti angekuwa amerudia. Ilikuwa mapema sana ningemfikishia mume wangu.
Taaluma yake mimi mwenyewe hapa nilipo shoga yangu. Sijamwambia kitu chochote mpaka dakika hii mume wangu. Na hajui chochote kinachoendelea.
Basi ni kama vipi? Tunyamaze hivi kimya. Wasijue chochote maana wale marafiki wasije wakagombana kwa sababu yetu.
Ni kweli kabisa. Mbona kama kila hajanidanganya? Yote aliyoniambia ni ya kweli. Lakini sasa mimi ndo nishamuelewa tayari. Najisi mpaka mwili unanisisimka yani.
Latifa. Wewe.
Hamna shoga yangu.
Vipi? Mbona kama uko mbali?
Leo mbali wapi shoga yangu? Hamna.
Haya.
Shoga yangu sasa wewe hapo endelea kuosha vyombo. Mimi ngoja niwahi nyumbani maana sijui asubuhi tena sasa hivi kufanya kazi yoyote nikasema nikuwahi.
Haya shoga yangu, mimi nipo hapa na malizia kazi.
Siwezi kula takulala, kunywa kutazama, yani hili kovu lonachia, najuta takufanya. Siwezi kula takulala, kunywa kutazama, yani hili kovu lonachia, najuta takufanya. Kovu, kovu, ah, kovu inauma. Kovu, kovu, ah, kovu linauma. Ah, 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 ah. Linauma, linachoma, linauma, linachoma. Kovu, kovu.
Hivi shemeji, kwa nini hutaki kunielewa wewe? Mimi si nilishakwambia tunakuigizia tu.
Hebu niache. Shemeji, wewe ni mtu wa aina gani? Wewe ni mwanaume gani unamshika mwanamke?
Mimi nilishakwambia kwamba ule ni mchezo ambao tulipanga mimi na mume wako. Kwa kutaka kuwajaribu tu niwe kimapenzi kati ya mke wangu na pamoja na wewe. Sasa kwa nini hutaki kunielewa? Nishakwambia shemeji, swala la mapenzi mimi na wewe hakuna. Ah.
Lakini shemeji, haya mambo hayataki hasira eh? Kwanza kwa nini unakasirika hivyo? Niangalie kwanza basi. Usikasirike. Yaani vitu kama hivi inabidi tuongee tu mimi na wewe. Mimi nakupenda. Ndiyo naelewa kama hivyo vitu mlivipanga wewe na mwenzio. Lakini mimi ndo nishakupenda kweli sasa. Yaani nishatokea kuvutiwa na wewe.
Yaani shemeji, tatizo linalofia mimi, wewe unafikiri mume wako akijua itakuwaje? Au mke wangu mimi akijua itakuwaje?
Achana na mume wangu wala mke wangu shemeji. Hebu niangalie basi kwanza eh? Mtoto mzuri kama mimi kweli jamani, upo lazi kabisa kuniacha mwanamke kama mimi jamani, utanifurahisha na mke wako nyumbani. Nikubalie basi nakuomba.
Ah. Mimi sawa.
Ndio.
Mimi nimekuelewa. Sawa, mimi nimekuelewa. Ila sasa hili swala kweli liwe asili. Utaweza kuvumilia kweli? Najua watoto wa kike nyinyi bwana, uvumilivu hamna kwenye mapenzi.
Nitavumilia katika hilo. Si nimekupenda tena.
Kweli. Sawa. Mimi nimekuelewa shemeji yangu.
Ndio.
Nimekuelewa sawa. Hilo limeisha, sija.
Sasa basi nikuombe kitu kimoja. Kesho isipite mimi na bila kukutana. Si unajua tena. Tukutane mimi na wewe.
Ah. Sawa. Tajitahidi.
Unakubali eh?
Ah, sasa nimekubalia.
Basi sawa.
Ndio, sawa. Hamna shaka basi. Bwana tulifanyie kazi. Kesho mimi nitakucheki. Si unajua sasa hivi kuna mambo haya hapa.
Haya sawa.
Tunachekiana tu huko sasa hivi.
Ya ndio.
Au sio? Imeisha.
Heri.
Asante.
Haya, bye.
Asante.
Haya.
Kovu, kovu, ah, kovu
Kwa kukuweka. Nimekuweka muda mrefu.
Ah, usijali. Nimeshapoa. Nina ujanja kwako.
Ehe, vipi jambo letu? Umefanikisha?
Ile swala letu mimi nimefanikisha. Yaani nimeishikilia mpaka imekuwa ya moto hii hapa.
Oh, wow.
Nimeshika mpaka imekuwa ya moto kwenye mkono hapa.
Hiyo funguo inafungua wapi tena hiyo?
Hii nafungua kwa rafiki yangu anaitwa Masinde.
Masinde.
Ya, ndo alionipa hii.
Usiambie Masinde umemwambia uenda kukutana na mimi leo.
Ah, no, amna. Nimemdanganya tu. Wala hajui kabisa swala lako wewe. Yule bwana mimi mtakuwa mgeni wangu, nimetoka naye mtaa pili huko, nakuja naye akaniambia basi poa. Ila sasa alichoniambia yeye kwamba nijitahidi kutumia leo sababu kesho ukasema atakuwepo. Leo yeye hayupo. Ila kesho atakuwepo kuanzia majira ya jioni jioni hivi, siku atakuwepo. Kwa hiyo vipi? Hai tuondoke sasa hivi.
Yaani kwa leo itakuwa ngumu. Kwa sababu gani? Mume wangu anaweza akarudi nyumbani alafu anafika mimi sipo pale nyumbani. Ila kesho asubuhi, yani mapema sana, mimi nawe tutaonana. Si unajua asubuhi kila mtu yupo mashambani. Kwa hiyo mimi nawe tutaonana asubuhi. Au unaonaje katika hilo?
Okay. Mimi sina ujanja kwako baba.
Umekubali?
Mimi tena na wewe utachokubali tu hivi. Kesho asubuhi, lakini sema leo nilikuwa na moto leo.
Usijali katika hilo. Kesho
Upo.
Kumbe natupa lawama kwa kila. Kumbe wewe ndio uliosababisha kila kitu, si ndio? Asante sana. Asante sana. Sisi tumetoka mjini, tumeishi vizuri, tumekuja kijijini, umekuja kunizalilisha. Asante sana.
Mbele sioni mimi naona giza, na kesho kusubiri miujiza. Nani anipende atulize moyo wangu, takama na nuksi imepitiliza, ninayempenda swa kuniliza, huruma unione inusuru hai wangu. Ameniadhiri, ameniacha kovu kwenye wangu mwili, amenikatiri kumdati rafiki yangu ninayemthamini. Mimi nakonda mwili, yeye ndo dawa yangu na nampenda kweli, singefanya siri mambo ya chumbani kuweka hadharani. Ameumiza moyo wangu, ameniacha kovu, ameniacha kovu, na naitesa nafsi yangu, ameniacha kovu, ameniacha kovu.
Wewe mwana wangu wewe. Yaani wewe. Hivi wewe uone unajifanya kwamba una guest hapa kijijini, si ndio? Nakuuliza wewe unajifanya una guest hapa kijijini?
Hapana, hapana.
Yaani nimekutafuta kwa muda mrefu sana. Sasa hatimaye leo nimekukuta. Nataka unijibu maswali yangu. Nataka unijibu maswali yangu kabla sijatenganisha huu mwili pamoja na shingo yako. Masinde, wewe unifahamu mimi?
Kaka, hem, subiri basi tuzungumze kidogo.
Eh?
Subiri tuzungumze.
Wewe mjui mke wangu? Umjui mke wangu?
Subiri tuzungumze kidogo.
Unataka uzungumze nini? Kila uliompa funguo, uliompa funguo kila amekuja kutembea na mke wangu humu kwako. Hizi taarifa kijijini kote huko, mimi napita na kidole naonekana kama mume mmoja hivi mpumbavu sana.
Kaka.
Hakuna cha kaka.
Ngoja basi, naomba nipe nafasi mimi nizungumze.
Unataka kuniambia nini? Jibu.
Mimi mwenyewe nimetoka mjini. Nilipofika tu hapa kijiji chote nikawa nasikia hizo habari. Hapa ndani.
Aha, ina maana kumbe wewe ulienda mjini ukachukua funguo yako ukampa kila afanye hicho kitendo, alafu ananiambia kwamba ulikuwa hujui chochote, si ndio? Wewe si ndio umetoa funguo umempa kila, au sio wewe? Wewe au sio wewe?
Pia umenengeneka. Umefika mwisho, si ndio? Yaani uliona mwili mkubwa ukajua kama labda mimi sitokukamata, si ndio maana yake? Sasa Masinde, naomba uswali swala zako za mwisho.
Kovu